Ule muda nao wa kukata keki ukafika, ili watu waanze kulishana keki kwa furaha na kushare upendo. Dada yetu alikata keki vizuri, akaiweka katika vipande tayari kabisa kwa ajili ya watu kuanza kulishana keki, kushare upendo kwa kila mmoja na kukaribisha mwaka wa kwanza kwa furaha na amani. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2018 katika fukwe za bichi ya Ununio. Wapendwa wa Mungu walikutana kwa ajili ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika chuo cha St. Joseph wa ushirika wa wanafunzi ambao ni Waadventista wa Sabato.
Wimbo bro.
Wimbo gani?
Nikianzisha wimbo ukianza ndo mnaanza kazi. Wimbo wote. Nyimbo zimeisha.
Haleluya. Amen.
Amena. Ambao waimbe watatoka nje ya sherehe. Amen. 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 Haleluya. Ambao muimbi, yani keki hamtakula.
Haleluya.
Amen. Haleluya. Roy na Magina wapo kwenye hatari ya kutokula keki. Amen. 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 Wanomo.
Amen. Amen.
Amen.
Kama unavyoona wanaolishwa keki ni wageni ambao walikuwa wamealikwa, wengine ni madaktari kutoka hospitali mbalimbali, lakini wengine ni wanafunzi wa vyuo mbalimbali kama St.
Viongozi mnaokoma.
Joseph ya Mbezi, na wengine ni kutoka Intu na sehemu nyingine tofauti. Tukio lilikuwa ni zuri, watu walishare upendo, furaha kwa utulivu na furaha nyingi kama unavyoweza kutazama. Bwana Mabuba alionekana kuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana kuliko wengine, maana kila aliposhika keki alikuwa akienda akitabasamu ya namna hiyo, kama unavyomuona kuwa mtu ambaye anaficha tabasamu lake. Mwenyekiti wa TUCASA naye alikuwa kipaumbele kabisa kwenye kuhakikisha anafanya jukumu lake vilivyo ya namna hiyo. Mambo ilikwenda vizuri kabisa na watu walifurahi tukio hili kufanyika. Hakuna aliyejuta kuwepo katika tukio hili. Hata mimi mwenyewe.